Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa khalaqa ash-shamsa wal qamar wa khalaqa ash-shajara wal bahr thumma khalaqa shay'in fil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa Muhammad nabiyil ummihi wal ali wa ashabihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, leo katika mwendelezo wa matibabu yetu inshallah taala tutakuja kuelekezana kufunguliana maajabu kamili na maajabu mazito sana katika juu ya mti huu ambao unaona hapo. Mti huu kwa jina la kitibabu, kwa jina la kawaida ni mti wa mbaazi. Ingawa ni mti mzuri sana kwa watu wengi tunaotumia kama mboga, vile vile na sasa hivi ni kilimo cha biashara inshallah taala, lakini bado una faida kubwa na una faida nyingi sana katika upande wa elimu ya tiba. Walilahi alhamdu, hapa kote unapopaona ni miti ya mibaazi, na kwa kuijua faida yake ndio maana wao wameipanda mingi kama chakula, mboga na vitu vingine. Lakini sisi kama watu wataalamu wa tiba tumeenda mbali kidogo jinsi gani tuweze kujisaidia insha Allah taala. Mimi wako Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Naam. Mti huu una siri nyingi sana, ingawa katika hii sehemu yangu ya kwanza nitauzungumza katika mambo makubwa matano. Jambo la kwanza kabisa, jinsi gani tunaweza kutibu ama kuzima uchawi katika mwili wa mwanadamu. Ukichuma majani haya ambayo unayaona kwa huu mti, ukaponda vizuri, ukaweka kwenye jagi ama sufuria safi, ukaweka maji ambayo yasipungue lita 1.5 ama lita 2, kisha ukachukua mikaa 7 ambayo imetoka kwenye maji ukazimishia mule mule ndani katika hayo maji. Yale mikaa 7 ilitoka kwenye moto ambayo bado ina moto, ukazimishia humo katika maji, kisha ukasomea Ayat Kursi mara 7, na Ayat Kursi mara 7, ukasomea surati Nasi na surati Faraki na surati Ikhlasi kila moja mara 7. Inshallah taala dawa hiyo itakuwa na uwezo mkubwa wa kutibu maradhi yote ya kichawi katika mwili wa mwanadamu. Lakini kwa wale ambao wenye maradhi ya macho ya haswa haswa macho ya kulogwa, wanaitwa hususani ni mwangeni, chuma haya majani ambayo unayaona madogo kabisa, njoo katika huu mti, kisha utaombea, usema wewe mbaazi ni mti wa mambo mengi, ni mti wa ajabu, ni mti wenye siri nyingi tofauti tofauti. Sasa mimi leo nimekuja kwako kuchukua dawa ya macho uchawi. Basi mimi ninaomba unipe dawa hii ili nikamtibu mgonjwa wangu au nikajitibu. Utachuma tu majani 7, kisha wewe utaenda kunanio kukamua vizuri kwenye, unaweka kwenye nguo, alafu utamdondoshea kwenye macho. Ni mara moja tu inakuwa kumfa kunu, utakuwa ushamtibu kabisa. Kama utaendelea na mwenyewe na visomo vyako, basi utakuwa unamsomea tu surati Ikhlas, surati Nasi, surati Al-Fatiha, surati Faraki, zile sura 5 ambao utazisoma hapo kila moja. Na Kursi kila moja utasoma mara 7 7 katika maji, kisha utakuwa unamwagia kwenye nyuma ya mgongo wake huko, kuanzia mguu kichwani hadi chini ya maji atakuwa anamwagiwa katika mara moja inshallah taala. Katika maradhi ya macho utakuwa umeshaweza kumtibu vizuri sana. Lakini vile vile kuna watu ambao wanasumbuliwa sana na maradhi ya kublidi, haswa haswa ni wanawake. Unaweza ukachuma majani haya ambao unayaona hapo, kisha ukazinga vizuri, ukayaponda ukaweka kama kitambaa, kisha ukavalia kama pedi inshallah taala, basi maradhi hayo yatakuondoka au utapona bila shida yoyote. Hiyo ni miongoni mwa njia ya kutibu maradhi hayo. Lakini vile vile kwa wale ambao wenye marohani, wenye majini ambao makubwa ambayo ya kila akihangaika ameshindwa kupanda na vitu vingine, basi unashauriwa kuchukua majani ya mbaazi ukayaponda vizuri, kisha wewe ukawa unatumia kwa ajili ya kujifukiza. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaweza kuwa na nguvu na power ya kuweza kufanya jambo lako lingine lolote. Katika maajabu ya mbaazi, hiyo ni mara tatu, ambayo kitu ambacho nikuelekeza katika vitu vyangu vitano, hicho ni kitu cha tatu inshallah. Lakini kitu cha nne katika mti wa mbaazi ni mti ambao unatumika sana katika masuala mazuri na mabaya na mambo mengine tutakuja kuelekezana huko mbele. Lakini sehemu ya nne katika matumizi ya mbaazi, tumia kwa ajili ya kufungua ama kuondosha nuksi au mabaraa katika nyumba au sehemu nyingine. Unachotakiwa, chuma majani ya mbaazi vizuri, uyatwange unga wake uweke pembeni, kisha nenda kanunua unga wa kibiriti upele na unga wa lititi, utawaweka pale katika hiyo nyumba, nani, utaweka katika mchanganyiko wako, utatenganisha na majani ya mbaazi, alafu kisha utakuwa unafukiza katika kila chumba, lakini unaruhusiwa, unatakiwa milango mingine yote ifunguke, kwa sababu hapo vitatoka kila kitu kilichokuwa ndani, iwe uchawi, iwe mwanga, iwe jini, iwe na kitu chochote. Kwa hiyo hiyo unatakiwa ulifanya. Utafanya hivyo kwa kila siku usiku mara moja kwa muda wa siku 7, inshallah taala kila kitu kitaenda kuwa kizuri kabisa. Lakini kingine katika huu mti wa mbaazi ni mti ambao unatumika sana katika masuala ya kumuosha mtu, kumuosha nyota, kuosha, kumtoa mtu nuksi, kutoa vitu vingine. Sasa unachotakiwa, chuma haya majani kama huyu unavyoliona ile jani moja hivi. Unatakiwa ujume majani ya 99 alafu uje uyatwange. Chuma majani ya 99 alafu uje uyaandike. Kila jina moja unaandika jina moja la Allah. Kila jani moja unaandika jina moja la Allah. Kisha ukishamaliza hapo utatwanga majani yako vizuri, utaweka pembeni. Alafu utaenda kununua unga kaselabala, utanunua unga wa mosha fedha, utanunua unga wa batinuksi. Vile vile utakuja kama utakuwa upo sehemu umepata mdokteli, unaweza kuweka mdokteli. Ukikosa mdokteli basi wewe tu hata mwita au mlipo inshallah. Ukishamaliza hapo utaweka mule katika ndoo yako. Alafu unachotakiwa wewe sasa kusomea surati Inna anzalnahu mara 100 maji hayo. Alafu hayo maji mara ya kwanza kabisa utachukua utatia kwenye chombo. Yani utachukua yale maji kidogo utaweka kwenye kisado, maji mengine unayaweka. Utaoga kwa nia hali ya kusema mimi najifungua nuksi, naondosha mibara, najisafisha nyota yangu inshallah taala. Kisha utayaoga hayo maji. Ukishamaliza hapo sasa yale yaliyobakia utakuwa unaoga mtindo wa kujipaka kila siku mara mbili kwa muda wa siku 7. Utaondoka maradhi ya nuksi, maradhi ya mabara na mambo mengine ambayo ya sharishari katika mwili wako, basi yataweza kukuondoka. Lakini kwa wale mwenye matatizo ya sikio, basi majani utachuma majani haya kisha utamkamulia sikioni, mambo yataenda sawa. Kwenye matatizo ya macho basi chukua wenye matatizo ya meno chukua majani haya pamoja na chumvi ya mawe kidogo, utakuwa unatafunia, basi macho meno yako kama yalikuwa yametobolewa mdudu, bakteria na vitu vingine yatapona bila shaka yeyote inshallah taala. Tunaendelea katika maajabu ya huo mti wa mbaazi. Katika faida zingine katika huu mti wa mbaazi unatumika sana katika masuala ya kutibu fangasi. Kwenye kutibu fangasi, chuma majani haya vizuri, yaani kwa wale ambao wanawake wenye fangasi katika sehemu zao za asili au wanaume wenye sehemu zao za asili. Kwa wanawake sana sana ambao wale fungus candidates wanaweza kumsababisha asiweze kuzaa, asishike ujauzito ama akishika ujauzito unatoka. Sasa cha kufanya, chukua huu unga, chuma majani haya baadhi ya hivyo akiwa mabichi mabichi. Alafu utachotakiwa sasa, utachukua unga wa kibiriti upele na unga wa jogaimba. Utaziweka hizo unga zako tatu, yani unga mbaazi, unga kibiriti upele na unga mjogaimba. Alafu kisha utachanganya kwa pamoja hivyo kwa pamoja. Alafu ukishatoka kuoga vizuri, umejisafisha, utajimwagia mwagia kama poda katika mwili wako. Alafu kisha vaa nguo yenye kukubana. Kwa mwanamume utaweza kuvaa boxer, kwa mwanamke unaweza kuvaa chupi na vitu vingine, kila kitu litaenda kuwa sawa. Lakini mti huu unasifika sana katika kutengeneza majini wa asili, yani wa mitishamba, unatumika kuita misukule, unatumika vitu vingine, unatumika kuhamisha watu katika cheo, unatumika kumpandisha mtu cheo kama hivyo nilivyosema na mambo mengine. Lakini sasa hivi katika sehemu yangu ya kwanza nilianza kwanza katika masuala ya tiba. Inshallah taala tutakuja kuelekezana sehemu ya pili na tatu na ya nne katika maajabu ya mbaazi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Na hii ni Nadua Online TV. Usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa Kariakoo, vinapatikana kwa Mtoro, ya haswa kwa Mlangi. Kwenye matatizo mbalimbali, ushauri, shida na mambo mengine, tuwasiliane kwa namba ambazo hizo unazoziona kila wakati katika hii video yako. Usisahau kujiunga katika grupu la WhatsApp, utatuma neno niunge. Utajiunga katika grupu la malipo na la free, utapewa link bure ili uweze kujiunga na wenzio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.